Niwapongeze sana wanasaza kwa kazi kubwa na nzuri mnayoendelea kuifanya. Tunawategemea sana kwenye eneo la mapato. Tunapozungumzia mapato ya halmashauri ya wilaya ya Songwe, tunaizungumzia Saza. Tunapozungumzia mapato yanayoenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali, tunaizungumzia Saza. Mwaka wa fedha unaoisha tarehe 30 mwezi wa 6 tumeshapeleka zaidi ya shilingi bilioni 32 kwenye mfuko mkubwa wa serikali, fedha zinazotokana na kodi mbalimbali za madini ya dhahabu yanayotoka hapa Saza. Kazi ambayo mnaifanya ninyi wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wa kati. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wachimbaji wadogo wadogo wa Saza, wafanyabiashara wadogo wadogo wa Saza, wananchi wa Saza kwa ujumla wenu kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kutengeneza uchumi wa wilaya ya Songwe na kuifanya Songwe iendelee kung'ara kitaifa na kimataifa. Hongereni sana. Lakini ndugu zangu, naomba niwaletee salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa mkoa Daniel Godfrey Chongolo. Hivi ninavyozungumza na ninyi, Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya mambo makubwa na ya ajabu katika wilaya yetu ya Songwe. Tumepata barabara kwa kiwango cha lami ya kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Saza, Patamela hadi Makongorosi, kilomita 86. Hivi ninavyozungumza na ninyi, wakati wowote tutapokea wakandarasi watatu. Mmoja ataanzia hapa Saza, mwingine ataanzia katikati pale Kanga, na mwingine ataanzia kule Mbalizi. Lakini ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, tulikuwa na mradi wa maji ambao Mheshimiwa diwani amefanya kazi kubwa sana. Tumeletewa fedha na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmefanya kazi pamoja na wakandarasi wetu pamoja na wananchi kwa ujumla. Leo ninapozungumza na ninyi, ule mradi umeanza kutoa maji. Hongereni sana wananchi, hongereni sana viongozi kata ya Saza. Lakini la pili, ndugu zangu wananchi wa Saza, hivi ninalozungumza na ninyi, mmeshuhudia juzi tulikuwa na changamoto ya leseni kwa baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo pale Mlima Elizabeth. Mmeshuhudia tumeshirikiana na uongozi wa ndugu zangu wale wa Family Songwe chini ya Bwana Ndaki, tumeshirikiana kwa busara na hekima, tukiamini kwamba wakati wote tunatamani wilaya yetu tuiongoze kwa amani na utulivu. Tusingependa kutumia nguvu sana, ila tutatumia nguvu tu kwa wale ambao wametufikisha kufikia maamuzi ya yule bwana jana kufungwa miaka 30. Hapo tutatumia nguvu, hatutaacha kutumia nguvu. Lakini kwa wale wenye ustaarabu, wenye busara na hekima, tutakaa mezani, tutazungumza, tutatoa changamoto zetu, tutasonga mbele. Ndivyo tulivyofanya na timu ya ndugu yangu Ndaki pamoja na ninyi wanasaza. Mlimshuhudia Mheshimiwa Waziri, kumleta waziri kutoka Dodoma kuja Saza sio kazi ndogo, lakini alikuja kwa heshima ya wachimbaji wadogo wadogo wa Saza, akakabidhi leseni kwa ndugu zetu hawa, kwa wanasaza. Sasa hivi ninazungumza na ninyi, wanaendelea kupiga kazi pale Mlima Elizabeth, tunaendelea kuajiri vijana, tunaendelea kupata kodi, tunaendelea kupata service levy. Hongereni sana ndugu yangu Ndaki pamoja na wachimbaji wadogo wadogo wote wa Saza. Lakini ndugu zangu, tumejengewa hospitali ya wilaya ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Tuna zahanati hapa inatoa huduma. Mama zangu nimewasisitiza, mmejengewa ile hospitali na Daktari Samia Suluhu Hassan. Anajua uchungu wa kina mama. Nendeni kapateni huduma. Ndugu zangu, ipo changamoto ya usalama ambayo nimezungumza. Napoenda kumaliza hotuba yangu, naomba nisisitize tena, Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya wilaya ya Songwe haijalala, iko macho. Nimesema matukio yaliyotokea mfululizo katika eneo letu hili la Saza, katika kata yetu hii ya Saza, wapo watu watano tumewashikilia, wengine wanaendelea na kesi mahakamani, wengine wako polisi kwa ajili ya uchunguzi. Lakini jana mmoja tayari ameshatiwa hatiani, amefungwa miaka 30 jela, na huyo ndiye aliyembaka yule mtoto mdogo. Wananchi wa Saza, naomba niwaondoe wasiwasi, serikali yenu iko macho, laleni usingizi. Nina matumaini makubwa baada ya hatua hizo tulizozichukua, changamoto hizi zilizojitokeza hivi karibuni hamtaziona tena. Narudia tena, bado doria inaendelea. Hata hapa askari wangu wanaendelea kufanya uchunguzi. Wapo watu ambao tunahisi walihusika kwa njia moja au nyingine. Inawezekana muda wowote na saa yoyote akakamatwa mtu au watu wengine wakapelekwa korokoroni. Naomba nitoe maagizo. La kwanza, usalama unaanza na mimi, unaanza na wewe. Tunao viongozi wa vitongoji wako hapa, wapo wenye viti. Lazima muwe na mkakati madhubuti wa kuwatambua wananchi wenu kwenye vitongoji vyenu. Lazima ujue idadi ya wakazi wako kwa majina na kwa sura. Lazima ujue mhalifu ni nani, mtu mwema ni nani. Naagiza kuanzia leo, kwa sababu hili eneo ni eneo la kimkakati. Kuanzia leo vitongoji vyote vya kata ya Saza mkatengeneze sungusungu, vikosi vya sungusungu vya vitongoji vyenu vyote, kama ni 6 au 7. Na mnapotengeneza kamati za sungusungu, angalieni na watu mnaowaweka. Haiwezekani unamweka mtu awe mjumbe wa kikosi cha sungusungu analewa pombe usiku mchana, anavuta bangi, anavuta shisha. Ndio hao wanaotajwa kwenye makundi ya wabakaji. Haiwezekani. Angalieni watu wenye nguvu, watu wenye maadili, watu wenye busara, lakini wanaojitambua. Jambo hili likafanyike ndani ya siku 2, nipate taarifa rasmi ya walioteuliwa kwa kila kitongoji, na haraka iwezekanavyo waelezwe majukumu yao na waanze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. La pili, mawasiliano. Naagiza kuanzia leo wenye viti wa vitongoji kupitia zile kamati za sungusungu watatoa ripoti kwenu kuhusu masuala ya kiusalama. Mtawasiliana na uongozi wa kijiji cha Saza na vile vijiji vingine kutoa taarifa ya wahalifu kwenye kitongoji chako. Vivyo hivyo kata watatupa ripoti kupitia DAS kwamba leo Saza imeamka salama, hakuna changamoto yoyote ya uhalifu, au leo tumewakamata wawili, tumehisi wamefanya au wanataka kufanya 1, 2, 3. Lakini mwisho ngazi ya kata, jitahidini kulingana na changamoto tulionayo kuwa na mikutano ya mara kwa mara kuwapa taarifa wananchi juu ya hali ya usalama na hatua mlizochukua kulingana na changamoto ndogondogo zilizojitokeza kwenye eneo letu.